Kwanza kwa mimi ninavyosikia Mbosso na Diamond ni vitu ambavyo viko ndani kabisa, vishaanza kitambo.
Kwamba
Sio eh? Ninavyosikia mimi swala la Diamond wakati unajua, ngoja nikwambie, ngoja niki wala tusitake kuzungusha. Mbosso kutaka kuondoka, obviously Diamond hawezi kufurahi, si biashara yake. Yaani mtu aje akwambie nataka kuondoka, mwambie bana ondoka bana, ondoka bana, unahisi ni rahisi? So maana yake ni kwamba ni ombi ambalo Mbosso alilipeleka lilimchukua muda Diamond kukubali biashara ile, kwa sababu ilikuwa ukimtoa Diamond WCB anayetengeneza pesa, inawezekana waliokuwa wanafuata ni Zuchu na Mbosso. Ushanielewa? Wale ndio walikuwa wanafuata. Sasa mtu ambaye anakutengenezea pesa kwenye lebo yako akwambie bro, nataka kuondoka, labda usikie fununu, anayetaka kumchukua ni mtu fulani. Kwanza utajiuliza, huyu kwamba kanionaje? Mimi siwezi kuwekeza au? Kwanza wamenichukuliaje? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa haraka haraka huwezi kukubali. Wewe unahisi tayari kulikuwa na usawa kati ya Diamond na Mbosso? Na mimi nakwambia hata Diamond kumwambia Mbosso ondoka bure, inawezekana hasira. Bro, yani mimi nimekupambania mwanangu. So mimi ninavyojua Mbosso wakati anaenda WCB, tunajua wote Mbosso story yake anasema alikuwa ameshaanza kucheza mpira. Ameshakata tamaa. Alikuwa anacheza mpira huko Temeke, si wapi wapi, si ndio? Lakini Diamond akamfuata, njoo na kusaini. Si ushanielewa vizuri? So inawezekana vitu vingine, na ukiangalia katika wasanii ambao wako WCB, Mbosso kafanyiwa matukio mengi sana mwanangu. Yaani wala hata usitoke kupepesa mwanangu. Uzinduzi wake, kitu ambacho Lavalava hajawahi kufanyiwa. Kaja kuandaliwa mashow ya Bara Beach, mashow ya Mlimani City, mashow kibao ambao mtu alikuwa anaandaa, unaona anamtengeneza msanii kuwa mkubwa. Kwa vitu vingine mimi ninavyohisi Diamond aliumia. Nimekutoa mbali mwanangu, alafu nataka kuondoka. Mwanangu, kama unaona uko sawa basi ondoka. Kwa mimi ninavyohisi Diamond alimwacha kuondoka free kwa kuumia yani. Sio kwamba alipenda kwamba Mbosso sio kitu gani anampenda sana. Ah. Yaani kwa hiyo unataka kuondoka alafu kuna mtu fulani ndio akawekeza hela. So unavyoelezwa Mbosso sio kwamba kaondoka kwa mwenyewe, kuna mtu kawekeza hela kwa Mbosso kwamba njoo mimi nitakusimamia.